Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Chama cha waajiri nchini ATE kimezindua rasmi tuzo za mwajiri bora wa mwaka 2019 huku kikiongeza vipengele vitatu. Hayo yamesemwa Aprili 29 jijini Dar es Salaam na mkurugenzi mtendaji wa ATE Dr. Aggrey Mlimuka alipokuwa akizungumza na waandishi wa habari.
Ni ndogo katika wanangezi na mafunzo ya vitendo yanachukua muda mrefu zaidi. Tatu, na hapo mtanisamee, tumegoogle hii Kiswahili chake kweli hatukikubali. Ni swala linasema local content. Sijui tafsiri yake ni nini. Tumekwenda wanasema haki rasilimali, lakini hatuoni kama haki rasilimali inatoa dhana ya local content. Kwa swala la local content ni muhimu. Je, nani amethamini mchango ya kutumia local content hapa ni very muhimu. Ili mwisho wa siku wote tunufaike, mwekezaji anufaike na sisi wa Tanzania tuweze kunufaika. So la local content ni muhimu. Mtaenda kutafuta Kiswahili chake huko. Na lengo la kuongeza vipengele hivi ni kuendelea kuziboresha tuzo hizi na kuongeza ushindani miongoni mwa washiriki na kujaribu kugusa kila eneo ambalo nadhani litaleta tija katika ukuzaji na uendelezaji wa rasilimali watu katika maeneo ya kazi. Tuzo hizi mpya zitakuwa ni nyongeza ya zile ambazo zimekuwa zikitolewa katika masuala ya utawala na uongozi. Hatupunguzi, tunaongeza. Ubora katika usimamizi wa rasilimali watu, bidhaa, huduma, uzalishaji na ubunifu, uwajibikaji katika mwenendo wa kibiashara, utendaji unaokidhi, ushirikishaji wa waajiriwa, ukuzaji wa vipaji, mafunzo na maendeleo, pamoja na usalama wa mwajiriwa katika mazingira ya kazi. Tuzo nyingine ni ile ya uwiano wa kazi na maisha. Mwajiri bora ni yule anayesimamia vyema nguvu kazi inayoonekana kupotea ama kupuuzwa. Waajiri bora wenye mikakati inayojali afya za waajiriwa. Na sisi tunaona swala la afya sehemu ya kazi ni muhimu, na jana tu dunia ilikuwa inasherehekea siku ya afya na usalama kazini. Tunaona afya si gharama kwa wafanyakazi, bali ni kuwekeza. Wafanyakazi wenye afya watashiriki kikamilifu katika kuongeza tija katika sehemu mbalimbali wanazofanya kazi. Tuzo ya utofautishwaji na ushirikishwaji, yani diversity and inclusion. Waajiri bora wanaowachochea na kuwajali wafanyakazi wao wenye ujuzi, waajiri wenye mahusiano mazuri baina ya waajiri na baina ya wafanyakazi na waajiri, waajiri bora wenye majina makubwa na imara kuvutia wateja, tunasema hao wenye branding. Kuna mtu mwingine anataka tu akafanye kazi kwenye kampuni fulani kwa sababu bora aliyewekeza kwenye teknolojia. Bila teknolojia hatuwezi kupiga hatua. Pia tutaendelea kuwa na tuzo ya mshindi wa jumla na tuzo kulingana na ukubwa, yaani katika ukubwa wa kampuni, ukubwa wa saizi ya kati na ukubwa mdogo. Vile vile tutaendelea kuwa na tuzo za sekta binafsi na sekta ya umma ili kuchochea hata mashirika ya ndani vile vile na ya umma yaweze kushiriki. Lengo letu ni kutaka kuchochea. Tumekuwa na malalamiko kwamba kushindanisha sekta binafsi na ya umma inakuwa ni ngumu kwa sababu sekta ya umma ina taratibu zake tofauti na sekta ya binafsi. Kwa kutambua hilo, toka miaka miwili iliyopita tulileta hiki kigezo cha sekta binafsi na sekta ya umma. Ushiriki wa tuzo ya mwajiri bora umeendelea kuongezeka kutokana na ukweli kuwa waajiri wengi wamehamasishwa kuthamini watu katika kufanikisha shughuli za biashara kama nyanja muhimu ya usimamizi wa rasilimali watu mahali pa kazi. Ningependa kutumia fursa hii kuwafahamisha kwamba kitabu cha mwongozo to see is to believe. Hebu ningeomba nakala, nashangaa mjaniletea hapo wataalamu. Sasa watu wanaweza kusema kina Dachi au mzee naye bwana anachapa tu hapa. Kitabu kiko wapi? Naletea karatasi. Kitabu niko nacho. Niko na vitabu hapa.
Subscribe MCL Digital.